Na mzima nasema karibu kwenye vidokezo.
Rais William Ruto awakashifu viongozi wanaokosoa chanjo ya mifugo akisema chanjo hiyo sharti ifanyike.
Kama tunataka nyama yetu iwe na bei ya sawasawa na maziwa yetu iuzwe katika soko ya Kenya, ya region na ya kimataifa, lazima tuwe a disease free country.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka aonyesha matumaini ya kuibuka mshindi katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027.
Mainly the middle class hawakujitokeza kwenda kupiga kura. Those I'm quite sure now will be the number one people. Wataamka mapema saa 10 usiku, ukiongeza majensi.
Mawakili sasa waelezea wasiwasi kuhusu mashambulizi dhidi ya uhuru wa idara ya mahakama nchini.
We are calling on the judiciary to remain resolute in administration of justice. Abductions and arbitrary arrests.
Na kaunti ya Machakos kuwasaidia vijana zaidi ya 2,000 kujiimarisha kiuchumi.
Going to invest more on the camp na to expand kuhakikisha tunaweza sasa, wale wangeweza kutoshea hapa ni 1000, kuhakikisha God willing ile ingine tunaweza kuchukua watoto 2000 na watoto tutapindua maisha yao.
Na mnasalia kuwa Sebastian Maria ni naye Carol Nyambura upande wa pili ambaye ananisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Nambari taarifa nilizonazo siku ya leo ni taarifa ya Rais, chanjo sharti itolewe, pamoja na taarifa ya Kalonzo nitawania urais mwaka 2027, pamoja na mapigano nchini DRC ikiambatana na taarifa ya uhuru wa idara ya mahakama. Nambari 0782705705. Nieleze ni wapi unatazama runinga ya Undugu. Kumbuka kwamba unaweza kupokea taarifa hizi moja kwa moja kwenye mitandao yetu ya kijamii. Pale Facebook tunapatikana kama Undugu TV na pale TikTok tunapatikana kama @UnduguTV. Naanza na taarifa ya Rais William Ruto amewasuta vikali viongozi wanaopinga mpango wa serikali wa kutoa chanjo kwa mifugo nchini, akisema kuwa zoezi hilo sharti liendelee kote nchini jinsi lilivyokuwa limeratibiwa. Alizungumza haya wakati wa ziara yake maeneo ya kaskazini mashariki, ambapo viongozi kutoka eneo hilo wameahidi kumuunga mkono katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Kwa siku ya tatu mtawalia, Rais William Ruto aliendelea na ziara yake ya maendeleo eneo la kaskazini mashariki. Leo hii akitua katika kaunti ya Garissa ambako alizindua rasmi zoezi la chanjo kwa mifugo. Rais akichukua nafasi hiyo kuhakikishia wakosoaji wake kuwa chanjo hiyo ni sharti itatolewa wapende wasipende.
Kama tunataka nyama yetu iwe na bei ya sawasawa na maziwa yetu iuzwe katika soko ya Kenya, ya region na ya kimataifa, lazima tuwe a disease free country. Na mkiona wale wanalalamika ni watu sijui wamesomea wapi. Si mimi niko na PhD? Si mimi naelewa nini inaendelea Kenya? Sasa mimi napata watu wengine wako na elimu kidogo kidogo wanajaribu kunifundisha. Mnanifundisha kazi gani?
Wakati wa ziara hiyo, Rais vilevile ametetea hatua yake ya kusitisha usaili wa wenyeji wa eneo la kaskazini mashariki kabla ya kupewa vitambulisho, akifichua kuwa hatua hiyo itarahisisha hata zaidi mchakato wa kupata pasipoti.
Leo mimi nimefika hapa Garissa. Ile passport office ilikuwa hapa ambayo ilikuwa imefungwa na ilikuwa imefungwa kwa vizuizi ndogo ndogo. Mimi naenda kufungua hiyo passport office leo. Hakuna haja tena ya kwenda kutafuta passport Nairobi. Sasa mtakuwa na mnapata passport yenu hapa Garissa.
Rais aidha amesisitiza kuwa atahakikisha Wakenya wanaungana na kushirikiana kuleta maendeleo ya kitaifa.
Mimi nimewaambia mambo ya ukabila, mambo ya chuki, mambo ya kugawanya Wakenya haitafaulu katika Kenya hii. It is my responsibility and I intend to execute that responsibility to unite all the people of Kenya, because God did not make a mistake to keep us, all of us in Kenya. We are one people, one nation with a common destiny, the people of Kenya. Na hapo ndio tutasimama pamoja.
Viongozi kutoka eneo hilo wakiongozwa na Waziri wa Mazingira Aden Duale wamemhakikishia rais uungwaji mkono katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, wakiwasuta wanaodhani Rais Ruto atahudumu kwa muhula mmoja pekee.
Mtu amepewa deputy president akashinda kushika kazi yake, sio mtu ni si mimi nimepewa waziri na rais. Sasa mimi nikishinda kushika hiyo kazi yangu ya uwaziri na bunge inifukuze, si mimi ndio nimeaibisha Garissa? Nyinyi mnataka niombe tu kwa mkono muonyeshe, inshallah 2027 sisi wafugaji wote wa Northeastern, Isiolo, Marsabit, Turkana, uko wa Masaini na Samburu na Pokot, sisi tutapigia Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, si ndio?
Katika ziara hiyo, rais amezindua ujenzi wa nyumba za bei nafuu, ujenzi wa barabara kutoka daraja la Tana River, ukaguzi wa hospitali ya kisasa ya Garissa Level 5 na usambazaji wa hati miliki kwa wenyeji wa kaunti hiyo.
Nimefika hapa kwa sababu hii Garissa imekaa bila title deeds kwa miaka nyingi. Title deeds watu wamepata ni kidogo sana. Leo nimekuja hapa na waziri wangu wa mambo ya ardhi na makao, na leo tunatoa title deeds ya watu wa Garissa County, ndio watu wawe na title deeds zao waweze kujisimamia na waweze kuendesha maisha yao.
Ziara hiyo ya rais bado inaendelea. Mary Kyalo, Undugu TV.
Na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amesema kuwa atawania urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kiongozi huyo wa Wiper akionyesha matumaini ya kumwondoa Rais Ruto mamlakani ikiwa Wakenya na hasa vijana wa Gen Z watajitokeza kwa wingi na kutekeleza wajibu wao wa kikatiba wa kupiga kura. Aidha, amedokezea utayari wake wa kubuni muungano wa kisiasa na vyama vingine kikiwemo chama cha ODM, ila wanasubiri matokeo ya uchaguzi wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC.
Baada ya kuwa mgombea mwenza wa kinara wa ODM Raila Odinga kwa mara kadhaa katika chaguzi zilizopita na kuambulia patupu, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka sasa ameweka wazi kuwa atawania urais katika uchaguzi wa mwaka 2027.
Nobody has any right to blame. Yeah? Sasa wengine wanasema oh, huyu hata usimama. Sasa nikisimama anasema ameharibia mtu. Basi kiumane. Sasa nitasimama, ambaye anataka kusema nitamharibia, tukutane huko.
Kalonzo akisema kuwa haoni nafasi yeyote ya Rais William Ruto kurejea mamlakani ikiwa Wakenya na vijana wa Gen Z wanaopinga uongozi wake watajitokeza kwa wingi kuenda kupiga kura katika uchaguzi ujao.
Mainly the middle class hawakujitokeza kwenda kupiga kura. Those I'm quite sure now will be the number one people. Wataamka mapema saa 10 usiku. Ukiongeza ma-Gen Z ambao tunasema lazima wapatiwe vipande, vitambulisho, kisha wapate kura zao. Mimi sioni vile huyu jamaa atapitia wapi. Hata nikimkopesha ule msemaji wa katikati hawezi.
Kiongozi huyo akidokezea kuwa wanapania kuunda muungano wa kisiasa na vyama vingine na wanangojea kwa ari matokeo ya Raila Odinga Addis Ababa ili kujua hatima ya chama cha ODM kisiasa.
Coalition yetu ambayo tunaiunda na tunangojea tu baada ya matokeo ya Addis Ababa ndio tuone kama wenzetu wa ODM watakuwa pamoja nasi vile vile kwa muundo mpya. Kwa tunajua watu kama Osotsi, watu kama Sifuna, wao wamekataa mambo ya kuingia kule. Wamekataa kabisa, katakata. Kwa hivyo wao na wako katika chama cha ODM, na tunajua kwamba tutaunda mambo pamoja na hawa. Ndio nasema hatuna haraka, ngoja Raila apate kuwa mwenyekiti kule, alafu yetu twende tu celebrate kule Addis Ababa, baba akae kule na sisi turudi hapa tufanye mambo yetu.
Aidha, Kalonzo amehakikishia Wakenya ikiwa watafanikia kuchukua uongozi, jambo la kwanza kupewa kipaumbele ni kuondoa ushuru wa nyumba za bei nafuu uliojawa na ufisadi na kuwashurutisha Wakenya kwa ushuru wasiomudu.
Jukumu kubwa zaidi ni wananchi wajue kwamba sisi tukichukua mamlaka, executive order number 1, na nimesema hiyo, Ni kuondoa ushuru wa housing levy, fisadi tupu juu ya housing levy, na hiyo tunasema ili kurudisha heshima ya bahasha unayopatiwa mwishoni wa mwezi, right? Ushuru huo lazima uende. That is the easiest thing.
Matamshi haya yanajia baada ya Rais Ruto kutangaza kuwa hatatishiwa na yeyote katika uchaguzi huo wa mwaka 2027. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Na msemaji wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Kanze Dena, amesema kuwa juhudi za kurejesha amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zililemazwa pale ambapo kamati ya mazungumzo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ilipositisha shughuli za kuzungumza na waasi wa M23. Kamati hiyo inayoongozwa na Kenyatta imetaka mazungumzo kurejelewa mara moja ili kuzuia janga la kibinadamu linalosababishwa na vita kati ya majeshi ya serikali na waasi hao wa M23.
Despite efforts to maintain dialogue, including consultations between the facilitator, President Tshisekedi of DRC, and the M23 leadership, the political and security landscape in the DRC became increasingly unstable. Following the December 2023 elections in the DRC, the formation of a new government delayed the resumption of the Nairobi process. While engagements with key stakeholders continued, the lack of political momentum, coupled with renewed hostilities in North Kivu and South Kivu, has significantly undermined the progress made between the year 2022 and 2023. The M23, once subject to a cease agreement, has now regained control over key towns, including Goma, and fighting has once again escalated across the region. The Nairobi peace process, though temporarily sidelined, remains a critical framework for dialogue and conflict resolution in the eastern DRC. The facilitator remains committed to finding pathways to peace in collaboration with the government of DRC, regional partners, and international stakeholders. However, the recent resurgence of hostilities highlights the urgent need for renewed political will, regional cooperation, and sustained support for peace efforts to avoid further deterioration of the security situation in DRC.
Na baadhi ya mawakili wameeleza wasiwasi wao kuhusu mashambulizi yanayoendelea dhidi ya uhuru wa mahakama nchini Kenya. Wamesema hulka ya serikali kupuuza maagizo ya mahakama, kushambulia na kuwashurutisha majaji vinahatarisha haki na demokrasia nchini. Mawakili hao pia wamekashifu utekaji nyara nchini na kuutaja kama uhalifu mkubwa wa kibinadamu.
And by extension, the independence of the judiciary. Further, we are calling on the judiciary to remain resolute in administration of justice. Abductions and arbitrary arrests. The state's abduction of its citizens, as per the various reports by independent oversight institutions, constitutes crimes against humanity under Article 7 of the Rome Statute. Kenya's reluctance to ratify the International Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance, adopted in 2006, gives room for impunity to thrive.
Ensure that we impact the country positively by ensuring that we push for serious civic education, and we have enrolled plans on how we are going to be having various members across the country. We have lawyers across the country in various counties and constituencies.
Na mtazamaji, dakika ni 15, niruhusu niweze kuchukua pumziko fupi, anga niweze kupata kopo la maji. Nitarudi na mengi zaidi, usiende mbali.
Kanisa sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Na mtazamaji, nimerejea tena nikujuze taarifa nilizosalia nazo. Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti amesema kuwa idadi ya vijana wanaojiunga na mpango mpya wa kuwawezesha vijana wa Machakos maarufu kama Machakos Youth Service huenda ikapanda na kufikia 2,000 iwapo mipango yake itakwenda jinsi alivyoratibu. Wavinya amesema kuwa utawala wake unafanya mipango ya bajeti ya kuongeza idadi ya waajiriwa kutoka 1,000 hadi 2,000 ili kuwapa vijana fursa zaidi. Aidha, Gavana Ndeti amewakashifu wanasiasa wanaoingilia kazi yake, akisema yeye anaweka kipaumbele masuala ya kuboresha hali ya vijana. Immaculate Karimi na taarifa hiyo.
Hafla ya upanzi ya miti iliyoandaliwa na serikali ya kaunti ya Machakos ilitoa nafasi kwa gavana Wavinya Ndeti kuzungumzia mipango yake katika kuwawezesha vijana wa kaunti hiyo. Gavana huyo akidokeza kuwa kama serikali ya kaunti wananuia kuongeza idadi ya vijana kutoka 1,000 hadi 2,000 katika mpango ulioanzishwa wa kuwawezesha vijana kiuchumi.
Tumekuja, nimewaona na tena leo tumepanda miti. Kila mtoto alikuwa na miti yake. In fact, it's more than 1,000 because there were extra ones. So here they are also trying to change their camp, and we are going to invest more on the camp na to expand kuhakikisha tunaweza sasa, wale wangeweza kutoshea hapa ni 1000, kuhakikisha God willing ile ingine tunaweza kuchukua watoto 2000, na hao watoto tutapindua maisha yao. Wengine wao walikuwa wanakunywa vile nimwambia dawa za kulevya, and you see them now, they are clean, they are neat. And for us, we say we must give our children hope, and there is hope in their lives.
Amekiri kuwa vijana wengi hawana ajira na kwamba ni jukumu la serikali ya kaunti kuwasaidia katika kupata nafasi hizo. Aidha, Gavana Ndeti amesema kuwa wanafunzi wanatarajiwa kuhamia kwenye vituo sita vya elimu katika maeneo mbalimbali ya kaunti ambazo watajiandikisha kusoma kozi mbalimbali za ufundi kabla ya kujiunga na huduma za jamii.
Toto, they are supposed to pass out from their boot camp. Hii they are passing out on a Friday. Na kutoka hapa we are having five centers of excellence. Although tumesema wa agriculture tutawaacha hapa. So we are going to have six centers of excellence. Mahali wataenda watrainiwe kwa ile course wanataka, wapate certificate. After certificate, wale wanataka kuendelea na diploma, waendelee na diploma. So we have a plan for them. Na wakimaliza hata certificate, we are going to be able to equip them to go and start their own businesses. Wale tunaweza kuwachukua kama county, tuwachukue.
Wakati huo huo, gavana huyo amewataka viongozi wa kisiasa kutoka kaunti ya Machakos ambao wamekuwa wakitumia vijana kama mawakala wa vurugu za kisiasa kukoma, akisema kwamba MYS imekuja kwa wakati ufaao ili kutoa fursa bora kwa vijana katika maisha na kuahidi kuwa atazidi kuwasaidia vijana wa Machakos kuboresha maisha yao.
Na watoto wengi huko nje hawana vitu za kufanya, Na ndio naona wale politician wanakasirika. Kwanza kuna wengine walikuwa wanatumia vijana wengine huko kufanya mambo mbaya. Na hao vijana ndio nimeokota wote nimelete hapa. So hawa politician wanaona mama anawamalizia customer zao. Na mimi I am ready to finish your customers until Jesus come, because I want to change the lives of these children. Maneno ya kutumia watoto wa watu vibaya mtawacha. Kama unataka kutumia, enda utumie wako. I'm focused on changing the youth of Machakos. Hawa ni watoto wangu 1,000. Nimekuja hapa na kuna wengine wengi nje. Mimi kama mama hata nikilala ninalala vizuri.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Naam, watu wawili wamefariki kwenye ajali eneo la Misanga, kaunti ya Bungoma, baada ya gari walimokuwa wanasafiria kuanguka na wengine waliojeruhiwa kupelekwa katika hospitali ya Webuye. Ajali hiyo iliyosababisha kifo cha mtu mzima na mtoto inasemekana ilisababishwa na kuendeshwa kwa gari hilo kwa mwendo wa kasi mno na ukosefu wa matuta katika barabara hiyo. Sasa wakazi wanaiomba serikali kuingilia kati na kuwekea matuta kwenye barabara hiyo, kwani ajali nyingi zimeshuhudiwa pale.
Imekuwa saa 12 na dakika 50, nilikuwa nafagia. Ndiposa nikasikia mlipuko, kuinuka kuangalia barabara, nikaona Nissan iko juu na tairi imetangulia. Muda si mrefu ikaingia kwa bonde na watu wakaanza kukimbilia mahali pale. Tumekimbia kuokoa watu, mtu mmoja mzima na mtoto wamepoteza maisha mahali pale pale, na kuna wengine kadhaa ambao wameumia, wamevunjika shingo, miguu, hata mikono. Tumeweza kuwaokoa, tumefanyia uokoaji na wakapelekwa katika hospitali ya Webuye. So mahali pale hiyo gari ilikuwa kwa mwendo wa kasi sana, ilikuwa inakimbia, ilikuwa imeandikwa Across Western.
Area hii iko black spot. Kwanza wangeweka nini matuta kwa hii barabara kutokea kwa soko mpaka huko, ndio labda madriver wapunguze speed. Tena madriver wenyewe overspeeding huwa pia ina contribute kuhusu hiyo mambo ya ajali. Hilo gari lilikuwa kwa speed kabisa.
Hapa Misanga tumepitia kwa changamoto mingi, madereva wanawata kila kitu, yani ma accident sana. Mtusaidie, tunalia tu tukiomba mtusaidie. Sisi hatulali usiku, tunahangaika tu, hatulali, hatuna usingizi. Mtusaidie.
Naam, sasa tuelekee katika kaunti ya Makueni ambapo wafanyikazi 269 wanaohudumu kaunti hiyo ya Makueni chini ya shirika lisilo la kiserikali la USAID, wakiwemo wale walio chini ya idara ya afya, huenda wakapoteza kazi ifikiapo mwisho wa mwezi huu. Gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo anasema hatua ya Marekani itakuwa na athari kubwa kwa taifa la Kenya na hususan katika vita dhidi ya ugonjwa wa kifua kikuu na ukimwi.
In Makueni alone, we have 269 workers who will lose their jobs immediately because beginning end of last month, they are all supposed to be home, and they are catering on very serious issues on TB, HIV, and malaria. Although malaria is not a big concern for Makueni, but TB and HIV are issues of concern for us. Although we have received an assurance that Kenya has stock for antiretroviral drugs for the next 15 months, we still have no plan, a transitional plan for how after the 15 months what is going to happen. A huge population in all these counties is dependent on these drugs. And I am extremely worried that in the absence of those drugs, we're going to start losing people. The stigma that had gone away will come back. But I disagree entirely with President Uhuru Kenyatta, because if that was his thought when he was president of Kenya, he should have said so when he was president. He can't say so when he's out of office and he left us with all his deals. These deals were done when he was in office. And therefore he can't laugh at us, because I think the president was laughing at us and he was laughing at people he used to serve.
Naam, natoka katika kaunti ya Makueni narudi katika kaunti ya Machakos ambapo zaidi ya wakulima 50 kutoka kijiji cha Ilumia eneo la Kaloleni kaunti ya Machakos wamenufaika na warsha ya kuwafunza jinsi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Jinsi ya kukabiliana na kuishi na wanyamapori pamoja na mbinu za kisasa za kilimo biashara. Kulingana na Blessings Ndambuki, afisa wa shirika la Community Change Advocates, warsha hiyo itawawezesha wakulima hao kuimarisha kilimo na kukabiliana na tatizo la uhaba wa chakula.
Makumi ya wakazi kutoka eneo la Ilumia walijitokeza katika kanisa la AIC Ilumia ili kupokea mafunzo ya kuimarisha kilimo chao. Hafla hiyo ya mafunzo iliandaliwa na mashirika yasiyo ya serikali kama vile Community Change Advocates CCA, Rotary Club pamoja na ile ya Mwalimu Indigenous Trees Initiative MITI, wakulima wakipata mafunzo ya jinsi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, jinsi ya kukabiliana na kuishi na wanyamapori pamoja na kilimo biashara.
Mafunzo ya leo ni ile to create awareness ama just kuhamasisha, kuwapea ile knowledge, sababu watu wengi wanapanda without even thinking of what they are doing. Wanapanda tu sababu ya kupanda, lakini katika mafunzo yetu watu wameelezwa ni nini wanafaa kupanda, na hata ukipanda sio tu ya chakula, pia kuna venye unaweza pata pesa kutokana na yale mazao ya shamba yako.
Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, wengi wa wakulima ambao hawaangazii njia za kisasa za kilimo wamepata hasara kutokana na ukulima wao, ila sasa wanashauriwa kufuga wanyama pamoja na kupanda mimea inayostahimili jua kali ili kukwepa hasara hiyo.
Tumekuwa tukizungumzia mambo ya climate change na tumeweza kuhamasisha wakulima wetu pia wazingatie upandaji wa miti katika maboma zao ili tuweze kucurb hii climate change in our society.
Tumekuwa na changamoto hapa ya fisi na chui, lakini kupitia mafunzo ambayo tumepewa na maafisa wa shirika la wanyama, nafikiri tumefaidika na wametueleza kuhusu fidia ikiwa wanyama au mifugo yetu imeshambuliwa na wanyama au vile vile binadamu.
Tumesomeshwa na tukakumbushwa ya kwamba kila mtu ajipange, apande miti vizuri, miti ambayo inaweza stahimili ukame.
Wakazi hao wakionyesha furaha yao kutokana na jinsi wamefaidika na warsha huu.
Mwaka uliopita tulikuwa hapa tu tukisoma mambo hayo, na kutokea wale ambao tulikuwa hapa tulienda tukaanzisha hayo mambo kwetu na imetusaidia sana. Kwa hivyo hii kitu tumeongezewa education hiyo, tutaenda tupeleke kwa wale ambao ni watu wa area, tuwafunze pia ili wawe na mikakati mizuri kuhusu hii mambo ya ukulima.
Nauliza mashirika yale mengine wakuje wajitokeze, tuendelee na kuhamasisha wale wengine wafunzwe vile sisi leo tumekuja tukufunzwa.
Shirika hili linaazimia kufikia pamoja na kuelimisha zaidi ya wakulima 500 kabla mwaka huu kukamilika. Isaac Musyoka, Undugu TV.
Naam, nikujuze makala ya biashara ambapo shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco linazidi kuhimiza kila Mkenya kuhakikisha anajiwekea akiba ili aweze kufaidika siku za baadaye kwa kupata mikopo ili kujiendeleza kimaisha na kibiashara. Kwenye makala ya Undugu na Biashara leo tunaangazia mwanamke mmoja kutoka kaunti ya Mombasa ambaye anawekeza na kufaidika na mikopo kutoka kwa shirika hilo la ABC Empowerment Sacco.
Shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco linapoendelea kuimarika kila kuchao hapa nchini, linazidi kutoa wito kwa kila Mkenya kuanza kujiwekea akiba kabla ya kupitwa na wakati, itakayomsaidia kupata mikopo kwa riba ya chini na kuwa na uwezo wa kuanzisha au kukuza biashara na pia kufanya miradi ya maendeleo na kuzalisha mapato.
Caroline Mumo, mshiriki wa kanisa la ABC Likoni katika kaunti ya Mombasa, ni mfanyibiashara anayefaidika na shirika la ABC Empowerment Sacco baada ya kujiunga nalo na kuanza kujiwekea akiba na kupata fursa ya kupokea mkopo na kukuza biashara yake ya kuuza nguo jijini Mombasa.
Kwa majina ni Kalo Mumo kutoka MBC Likoni. Nilijiunga na hiyo kikundi ya Upendo Mkuu. Nimechukua loan mwaka jana, nikaweka kwa biashara yangu. Saa hii biashara inaendelea vizuri.
Kwanza alilisifia shirika la ABC Empowerment Sacco kwa utoaji wa mikopo kwa riba ya chini kwa wanachama wake, akisema kuwa ataendelea kuwekeza na shirika hilo ili kujikuza kibiashara na pia katika boma lake. Caroline ambaye ni mwanachama wa shirika hilo kupitia kikundi cha Upendo Mkuu cha ABC Likoni alidokeza kuwa shirika hilo limeweka mikakati mwafaka kuhakikisha kila mwanachama anaelewa utaratibu na mafundisho muhimu kuhusu uwekezaji na biashara kupitia kwa mratibu wa vikundi vya maeneo hayo ya Mombasa.
Unaweza jiunga na kikundi, unatoa savings zako, unatoa, kuna share capital, unatoa saving. Ukianza kunaweza anza na 100, 200, 500, 5,000 kulingana tu na mapato yako.
Aidha, Caroline alitoa wito kwa washiriki zaidi wa kanisa la ABC kuzingatia uwekezaji kupitia kujiunga na shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco ili wafaidike katika kufanya miradi tofauti ikiwemo ujenzi, ukulima na pia kulipa karo ya watoto wao shuleni.
Nataka kuhimiza mwenye anataka kuchukua loan ya MBC, loan unaweza pata, unaweka biashara, unaweza pata school fees, unaweza nunua gari, unaweza jenga.
Caro Christopher, makala ya Undugu Biashara.
Na mtazamaji, asante kwa kutazama runinga ya Undugu na kwa wote walioshiriki. Sina budi ila kufunga kazi na taarifa hizo ambazo nimeweza kuziwasilisha siku ya leo. Nikutakieni usiku mwema, kwa heri.